Ebana, Jumatatu ya wiki iliyopita ilifanyika ile halftime ya Super Bowl pande fulani za Miami nchini Marekani na kuhudhuriwa na mastaa kutoka sehemu mbalimbali duniani. Sasa kikubwa zaidi ambacho kilikuwa kikizungumziwa ni ile performance aliyoifanya J-Lo pamoja na Shakira ambayo ilionekana kuwavutia watu wengi sana duniani kiasi cha kuweza kuweka rekodi baada ya kutazamwa na watu zaidi ya milioni 85 duniani kote ndani ya sekunde 2 pekee, na hivyo kuifanya kuwa ni halftime show ya Super Bowl iliyotazamwa zaidi kuliko zote ndani ya muda mfupi, ikiwa hiyo ni kwenye mtandao wa YouTube pekee. Sasa wakati hayo yote yakiwa yanaendelea, kuna mchungaji mmoja wa kanisa moja huko nchini Marekani anafahamika kama Pastor Dave. Yeye ameahidi kushtaki uongozi wa NFL ambao ndio waandaaji wa show hiyo kutokana na kukiuka maadili hasa kwa watoto ambao walikuwa wakitazama show hiyo, ambapo amesema kwamba show ya Shakira na J-Lo ilikuwa ikihamasisha vitendo vya ngono kutokana na mavazi waliokuwa wamevaa na namna walivyokuwa wakicheza. Kingine alichokiongezea ni kwamba wamefanya hata yeye kuanza kuhisi kwamba ataenda motoni kwa sababu alikuwa akiitazama show hiyo akiwa sebuleni kwake na hakutegemea kama mambo yenyewe yangekuwa ndo hivyo yani.